Kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Mtu kikihamu sana kitu alafu usipokipa.
Msikilizaji wa Jambo FM Radio pamoja na Jambo Digital, tupo na Malkia wa Tanzania. Huyo hapa anaitwa Wema Sepetu, tunamjua. Wema, mambo vipi?
Safi mzima, alhamdulillah.
Uko vizuri? Jana nimekuona tukapishana pishana hapa, lakini leo hatimaye
Kama nilikuwa kuna namna nilikuwa najisikia nilikuwa naumwa, tumbo liliniuma kidogo, si unajua tunabadilisha mazingira, tunabadilisha ya, kwa hiyo mwili ukawa umepokea vitu ndivyo sivyo, lakini tulikuwepo tuko wote regardless.
ulikuwa uko sawa eh?
Yeah.
Wema, tunakufahamu wewe kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi siku nyingi sana, nadhani tangu mdogo,
Nyingi sana, siku nyingi sana. Yaani nimezaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, nimekulia, nimelelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi na hatimaye insha Allah nitakufa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
na hautakufa.
Sasa kufa kufa si lazima, sina garanti na Mungu ndugu yangu, lazima kufa kupo.
Okay.
Yeah, lakini nitakufa inshallah nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Okay. Umewahi kutia nia kugombea nafasi ya ubunge labda?
Ilikuwa ni nafasi ya ubunge UWT kipindi cha 2015, lakini nahisi sikuwa, labda haikuwa wakati sahihi kwa sababu nilienda kugombea Singida na nilikuwa nimegombea UWT kipindi kile, mimi nilikuwa na miaka 25 tu. Sasa hivi na miaka 35. Kwa hiyo nadhani kila kitu kinaenda kwa wakati. Niligombea, ila niligombea nikiwa niko na manguli kipindi kile, wakina Martha Mlata, Mheshimiwa Diana Chilolo, wakina Sharoza ambao walipita. Lakini na mimi kwa sababu nilikuwa sijakuwa tayari na labda na umri pia ulikuwa hauniruhusu, lakini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nakipenda sana chama, napenda siku moja na mimi nije kuwatumikia wananchi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi nilishashindaga Miss Tanzania. Miss Tanzania ni mambo ya kujitoa kwenye jamii, kufanya misaada, kufanya na nini, na nadhani humo humo kunaingiliana na nikisema hata safari hii nikichukua form hatuwezi jua bwana, lakini sijasema, msije mkanikoti vibaya, nisije wachawi wengi wasije wakaniroga mapema sana, lakini all in all ninapenda ninavyo kuwa niko na participate kwenye mambo ya chama, napenda ninavyosaidia viongozi wangu.
Hujasema, bado mapema.
Kwa hiyo mwisho wa siku yote ni heri, yajayo yanafurahisha.
Okay.
Yes.
Mwaka 2015 ulikuja Singida, ulikuwa na fame, umaarufu, na uliingia pale ukiwa na msafara unapungia watu mikono.
Yeah. Yes.
Nini ambacho kilienda wrong?
Ndio maana nakuambia kwamba labda haikuwa wakati sahihi, kwa sababu of course chama bwana kina watu, Chama cha Mapinduzi kina watu wake ambao wako kuanzia, si unajua mizizi. Ndio kama jana tumemwona mzee wetu Mheshimiwa Wasira amepewa nafasi kwa sababu ni mtu ambaye yani ni yuko kwenye chama, yani ile kindakindaki na nafasi ambayo kweli anaistahili. Kwa hiyo kwa sababu mizizi yenyewe ndo tunaanza kuicreate hivi, sisi bado vijana, bado tuna nafasi ndefu, bado tuna chance nyingi. Kwa hiyo inshallah mimi nazidi kusema kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. So I am so sure mimi sijachoka na siwezi kukichoka Chama cha Mapinduzi, ni chama changu kabisa ile ile. So yeah, inshallah tuombe Mwenyezi Mungu.
Wema, umepata umaarufu ukiwa binti mdogo sana.
Mdogo sana, nimepata umaarufu nikiwa na miaka, yani chini ya miaka kabisa.
Iseme.
Nisiseme sana.
Mimi nitaisema.
Nilikuwa niko under age nilivyopata umaarufu, na nashukuru Mungu imefika point kwamba nimeuzoea umaarufu na labda kale katoto kangu kaswiti, unaona, labda nikisema kwamba nimeuzoea sasa hivi hakuna kitu kipya ambacho kitanishutua kwenye umaarufu, kwa sababu I've been there, nimeishi na ujua vizuri, najua jinsi gani ya kukabili.
Yes.
Kwa hiyo inafika point lazima pia uachie na wenzako Wanaokuja wa shine, kwa sababu kila mtu atashine kwa wakati wake.
Washine.
I'm glad kwa sababu watu wanakujaga wanapotea, lakini I'm happy, I'm glad, I'm still there, I'm still there, nipo, lakini pia unawapa pia na space wenzako. Kwa hiyo ndio maana na mimi waga najuaga napendaga pia kuna muda unajiweka kidogo nyuma, kwa sababu kimbelembele sana sio kizuri. Mimi sipendi kimbelembele.
Okay.
Yeah.
Nimekuuliza hilo la umri kwa sababu kila inapotokea nafasi inamhusu Wema Sepetu kwenda mbele, huwa mara nyingi yanaibuliwa mambo ya nyuma ambayo ulifanya ukiwa under age, pengine ukiwa
Yes. Sasa wasini judge hivyo kwa sababu kila mtu anapitia foolish age. Sijui unanielewa. Kila mtu anapitia foolish age na ni process ya kukua. Hakuna mtu ambaye hajapitia hiyo age. Na mimi sio wa kwanza wala wa pili. Na naweza kusema kwanza pia, kwa nini nimefanya makubwa mangapi mabaya ambayo labda wanaweza wakasema kwamba hii ni ya kunishtumu, ya kunishtumu, ya kunishtumu. I was just being a girl, I was just growing up and I'm still growing up. Kwa hiyo kuna wakati wa kila kitu. Sawa. Na inafika point mtu unaona kwamba okay, hichi na kiacha na focus kwenye hichi. Sasa hivi this is not the time to do this, na nitafanya hivi. Kwa hiyo and that is a phase ambayo kila binadamu anapitia. Sasa kwa sababu ni Wema Sepetu anapitia, basi inakuwa ni big deal. Lakini because of course everything I touch turns to gold. Yani anaweza akafanya mtu mwingine akaonekana kawaida, lakini akifanya Wema ndo itachukuliwa kama vile hii ni nafasi ya kuwafanya watu wengine wajue. Yani ni kama vile natolewa mfano. Ni kitu kizuri, sikisemi kwamba ni kibaya, lakini pia kwa namna moja au nyingine mimi pia kinaniangamizaga kwa sababu naona kwani kuna ubaya gani au kwani kuna kitu gani kikubwa? Sijawahi kuua mtu ya Rabbi, sijawahi kusema kwamba eti namkosea mtu heshima ya Rabbi. Jamani, kwani inakuwaje? Yani hapa inakuwa kwamba kama, yani kama vile yani mimi ndo punching bag, lakini it's okay, nimeshajizoelea na naishi, it's fine. Hakijawahi kunipunguzia chochote kwenye maisha yangu, though kinaniumiza as a human being. Kuna muda sometimes watu wanakuweka kwenye spot ambayo sio, kuna muda watu wanakujudge vinginevyo, na wakati maskini ya Mungu ulikuwa hautaki, yani hauna nia hiyo, but then it's all life, ni ndo ubinadamu. Yeah.
Wema, watu wanadai kwamba umekata utumbo ili uweze kuwa na mwili mdogo mdogo. Hili liko vipi?
Ukikata utumbo mtu unaweza ukaishi kweli? Yani mimi ningekuwa niko hai kama ningekuwa nimekata utumbo. Of course kuna procedure ambaye I underwent, lakini sio kukata utumbo. Mimi nilikuwa sipendi mwili wangu niliokuwa niko nao. Mimi nimeshinda Miss Tanzania, nilikuwa na kilo 59. Yes, nilikuwa na kilo 59 na mimi nimekuwa niko kwenye mwili mdogo kutokea na nini na shiriki Miss Tanzania, na ndio maana nilishinda Miss. Na nimefanya kwa kujifurahisha mimi, sijafanya kwa kumfurahisha mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu aishi maisha yake ambayo anaona yanampendeza yeye na sio kumfaidisha mtu mwingine. I don't think tunatakiwa kufanya hivyo. Yani kila mtu aishi maisha yake yeye. Kwa hiyo na mimi waga sipendagi kumbugudhi mtu, sipendagi kumkera mtu. I leave mtu aache aishi maisha yake anayotaka yeye. Kwa hiyo na mimi pia jamani, waniache niishi maisha yangu nataka mimi. Kwanza mimi hivi najienjoy, najipenda hivi. Kwa hiyo I'm enjoying my life. Alafu on top of that mimi ni msanii wa kuigiza. Mimi sitaki leo hii niishie tu kwenye movies za Kitanzania. Nimeshaanza kushirikiana na wenzangu wa Nollywood wa nini. Kwa hiyo inshallah one day na mimi nataka kwenda kwenye Hollywood. Huwezi kwenda mtipwa tipwa, waone wakina Halle Berry, wakina Angelina Jolie matipwa tipwa kama wanavyodhani. Kwa hiyo kila mtu anaishi kwa mtazamo wake yeye na kwa vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo mimi nimeona hii imenipendeza mimi, waniache ni live my life jamani. Hivyo yani.
Lakini Wema, kivuli chako ambacho kimekuwa kina kuwinda kila ambapo unakwenda, umewahi kujuta labda that maisha ya spotlight na ustar?
Kiukweli nikisema kwamba nimewahi kujuta au sijawahi kujuta, I don't know. Yani mimi waga nafikiria, I tend to think kwamba everything in life Happens for a reason. Hakunaga bahati mbaya kwenye maisha. Yaani ukisema kwamba eti nimepitia hili kwa bahati mbaya, hapana. Hakunaga bahati mbaya kwenye maisha. Kila kitu kinatokea kwa sababu kilipaswa kutokea ili kukufanya uwe mtu fulani. Kwa hiyo mimi I think what doesn't kill you makes you stronger. Kwa vile nimeshapitia yale mambo yote, this is who I am today. Now I can look back and say kwamba nilipitia hichi and this is what I learned from this. Kwa hiyo everything in my life that happened, it was not a mistake. It happened because it was supposed to happen and I thank God for it. Mimi nasemaga alhamdulillah kwa kila kitu. Hata nikiamka, hata mimi nikiumwa nasemaga alhamdulillah, kwa sababu ugonjwa pia ni ibada, maradhi ibada. Kwa hiyo yani as in, kitu chochote kinachotokea kwenye maisha ya binadamu yoyote ni kilitakiwa kutokea. Yani hakunaga bahati mbaya kwenye maisha ya binadamu. So hivyo.
Na jana tumempata makamu mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Stephen Wasira. Wewe nadhani umezaliwa umemkuta kwenye siasa na sasa hivi
Mimi baba yangu alikuwa ni mwanasiasa mkubwa sana. Mimi as in, napita nakutana na wazee ambao wamekuwa wako na marehemu Mzee Sepetu, wananiambia tu, wananipa tu sifa nzuri kuhusu baba yangu kwamba ameishi nao vizuri. Babako alikuwa mtu mzuri sana, babako alitusaidia hichi na hichi. Kwa hiyo na mimi pia I thank God kuna ile legacy ambayo mzee aliniachia kwamba yani hata yani sipati shida sana. Mtoto wa Mzee Sepetu, unajua mimi babako alifanya 1 2 3, kwa sababu pia babangu alikuwa ni kada wa chama kabisa, na ndio maana nimekuambia mimi nimezaliwa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na nitakufa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mzee Wasira anastahili, na ndio maana nakwambia chama kina watu wake, mizizi ile, yani wale manguli ambao wanakijua chama ile ile, yani ile ile yenyewe, na amestahili sifa yake iende, na nadhani yeah, hivyo ilikuwa ni muda wake wa kuni.
Wema, watu wanavyomuona yule mbwa wako yule Ehe, Manunu, unampenda sana mbwa wako, lakini wanauliza kwa nini mbwa?
Manunu. Sana.
Na kama Mungu hajakubariki kupata mtoto, kwa nini unashindwa kwenda hata kwenye kituo cha kwa
Kwani kuadapt. Mtoto wa mtu ni mtoto wa mtu tu jamani. Mimi nasaidia sana watoto yatima, nibaki kuwasaidia tu. Sio tena unamchukua mtoto wa mtu tena unabaki kila mtu. Ndio maana nimekuambia kila mtu ana maono yake yeye au ana ways zake yeye za kuishi. Mimi bora niende nikatoe msaada, lakini sio kumchukua mtoto. Sijui amezaliwa na nani, sijui yani sijui genes zake, sijui genetics. Alafu on top of that, kwa nini mbwa? Mama yangu anapenda mbwa vibaya mno. Yaani mimi tokea mdogo kuna mbwa alikuwa, yani tumeishi na mbwa wakina sijui Spike huko wakina Kafu na mbwa jui, lakini mimi ndo nimeishi nao, nimekuwa mpaka nilivyoanza kujitegemea nikasema kwamba ni lazima nifuge mbwa. Na nilikuwa nafuga mbwa, kuna kipindi nilifuga mbwa nilikuwa na mbwa 18 ndani kwangu. Kwa hiyo like nikawa hivyo nawafuga, nawapa wengine marafiki zangu, nawagawia hivyo, natoa zawadi. Kwa hiyo mimi kuwa na mbwa sioni kwamba ni kitu cha ajabu sana or whatever. Yani like sioni kwamba ni basi ndio maajabu, kwa nini Wema anafuga mbwa au kwa nini? No. Na mimi Manunu I love her too much kwa sababu of course I'm a dog lover. Mimi sipendi nyau. Mi paka sipendi, mi napenda mbwa. I'm a dog lover na siwezi kustop kupenda mbwa eti kwa sababu watu wanasema napenda mbwa. Mimi Manunu I treat her like my kid. Of course sijabarikiwa kupata mtoto. Na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani as in kiukweli kabisa ni my road to wanting a baby pia imesha isha. Au hata ile hamu, unajua mtu kikihamu sana kitu alafu usipokipa, mimi wadudu siwapendi. Kwa hiyo wadudu siwapendi ndugu yangu.
wewe ni muoga sana.
Unapenda mbwa.
Mbwa naweza kudeal nao, lakini wadudu sijui fly, sijui mende, sijui siwapendi. Okay, kwa hiyo imefika point nime give up. Na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari ni design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako basi deal with it. Tuta nini? Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu ndo.
Sasa ikitokea umeolewa na mume wako atataka mtoto itakuwaje?
Sasa mume wangu ni lazima ajue kwamba huyu binti ana shida. Sasa kama atakuwa anajua shida zangu then itabidi aishi nazo, kwa sababu huwezi ukawa unampenda mtu alafu hu accept shida zake. Kwa hiyo lazima umpende mtu, umpende na matatizo yake na mapungufu yake na kila kitu. So na mimi pia nimesha accept, nimesema alhamdulillah kwa sababu nimemtaka kwa muda mrefu.
Mwenyezi Mungu akaona kwamba labda sistahili. Kwa hiyo huwezi kumpinga Mwenyezi Mungu. Na ndio maana narudi kusema hivi, hakuna kitu ambacho kinatokea bahati mbaya kwenye maisha. Kila kitu kinatokea kwa sababu. You never know kwa nini Mwenyezi Mungu kaninyima mimi mtoto. Nitawapenda watoto wa ndugu zangu, nitawapenda watoto wa marafiki zangu. Nimeshukuru Mungu, nimesema alhamdulillah, hamna shida. Though kinaniuma, sio kwamba hakiniumi, kinaniuma. Kuna muda nakaa natamani na mimi ningepata wa kwangu, ningembeba, ningempenda, kwa sababu huyo mtoto nadhani angependwa mpaka angechanganyikiwa. Labda Mungu pia anasema wewe nikikupa mtoto utaweza kuchanganyikiwa. So I don't know, nime thank God, I'm okay. Maisha yanaenda, life goes on. Yeah.
Na Wema, umekuwa unatumiwa mara nyingi, umekuwa unatumiwa na watu kama daraja kuelekea umaarufu, especially wanaume kwenye mahusiano. Status yako ya mahusiano sasa hivi ikoje na ni nani?
Labda tu niseme pia Mwenyezi Mungu alivyo niumba maybe alifanya iwe niwe hivyo. Mimi nashukuru. Mimi alhamdulillah iko sana kwenye mdomo wangu najua. Siwezi kusema kwamba like maybe najutia ama haitakiwi kuwa hivi. It's okay. Imefanyika kama daraja na watu wana prosper, wana nini due to me. Na hiyo pia it's something ambaye I have to be thankful for, kwa sababu I have a purpose in life, kwamba my purpose was kumfanya mtu fulani awe there and I did it. Kwa hiyo hivyo purpose yangu ikishaisha kwenye dunia, si Mwenyezi Mungu atanichukua bwana. And so I'm just mimi yani sijui nikwambie, yani mimi ni mtu fulani wa tofauti sana, na nashukuru pia na Mwenyezi Mungu kwa hivyo. So that's life and I'm okay. Status yangu ya mahusiano, of course niko kwenye relationship. Niko happy, sio kwamba siko happy. Mahusiano yangu sio kwamba kila mtu anayapenda, lakini pia mimi siishi kwa sababu ya kumridhisha kila mtu. Watu wapende wasipende, as long as mimi niko happy, hicho ndo kinachomata. Kwa hiyo mengine I leave it to God. Yani mengine sasa, kwa ninyi mnamjua nani jamaa? Au unataka kunichimba ndugu yangu? Hebu tuendeni kwenye mkutano, kuna mengi leo mama, atakapo kuna burudani nyingi. Lakini tunamaliza kusema Mama Samia mitano tena, tujiandae kwa uchaguzi. Asante.
Haina noma, mkutano mwema.